Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo, kama upo Tanzania, Kenya, United States of America and wherever you are all over the world, how are you doing by the way? Shukrani za kutosha sana zikufikie. Asante sana. Sasa leo ninayo ripoti ya kiburudani kutoka pale WCB Wasafi, ambapo hivi punde wametoka kumtambulisha msanii mpya ambaye anakuja kuunga tela kwa Zuchu, Mbosso, Lava Lava, anaitwa D Voice, moja kati ya vijana ambao wanaonekana kuwa na bright future, yani kesho iliyo bora namaanisha. Sasa mara baada ya kuwa D Voice ametambulishwa, unajua kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa karibu kabisa na WCB, wamekuwa karibu na Diamond Platnumz kwa ujumla, ni msanii Baba Levo ambaye anapenda kujiita Blue Chawa wa Diamond Platnumz. Amekuja na kumshushia ujumbe mzito kijana D Voice kwa kumwambia kwamba kwanza kabisa anampongeza kwa kutambulishwa na WCB kama msanii mpya ambaye hivi sasa investment zitaanza kufanyika kwake. Lengo likuwa ni kuhakikisha kwamba anafikia ndoto zake ambazo amejiwekea kwenye maisha yake ya kisanaa. Lakini vile vile issue ya pili ambayo Baba Levo akamwambia ni kwamba ni mmoja kati ya wasanii ambao anakwenda kuwa matajiri nchini Tanzania. Kwa hiyo ufike muda ambao yeye mwenyewe anatakiwa kutambua ni mipaka ipi inayotakiwa kuwekwa pindi tu atakapokuwa ameanza kupata fedha nyingi, sije ikatokea baadaye naye akaanza kulalamika, akaanza kumtukana Diamond Platnumz wakati ameingia akiwa kawaida, lakini baadaye akianza kupata fedha nyingi anaanza tena kuleta noma kwa bosi wake. Kwa amemsihi sana D Voice kuwa na nidhamu ili tu kuhakikisha kwamba kama alivyoingia akiwa hana fedha nyingi, hata ikitokea ameanza kukusanya milioni 100 ndani ya show moja, basi ikitokea show imeingiza milioni 100 ngapi huko akakatwa fedha hapo kulingana na mkataba wao, kulingana na makubaliano yao, basi asianze kulalamika kwa sababu ni muda wa kwake kushine na ni muda ambao Diamond Platnumz anaenda kuinvest kwake, kwa maana ya kuwekeza pesa nyingi sana ambazo mwisho wa siku lazima pia ziweze kurudishwa. Hakuna biashara ambayo haina faida. Issue ambayo Diamond Platnumz anaifanya pamoja na kukuza vipaji, lakini nyuma yake pia kunakuwa na biashara ambayo anakuwa anaitarajia, na hivyo ndo maisha yanavyokuwa yanakwenda. Kwa hiyo D Voice, Baba Levo amemsisitiza sana kuzingatia swala zima la nidhamu pamoja na kuchapa kazi. Mwisho wa siku ni kwamba tayari D Voice amekuja na new album ambayo inaitwa Swahili Kid, album ambayo inaonekana kuwa na 70% ya nyimbo za singeli, lakini pia 30% kwa mujibu wa Diamond, lakini pia 30% ya aina nyingine za muziki. Mwisho wa siku ni kwamba Tanzania tunahitaji kuona muziki ukizidi kupaa, muziki wa Tanzania ukizidi kukua na kutawala kama ambavyo tunaona kwenye mataifa mengine ya Afrika, mfano mzuri Nigeria na South Africa, lakini pia mataifa mengine. Tanzania hatuko sehemu mbaya kwa hivi sasa and we are doing good. All the best D Voice. Chukua ushauri wa Baba Levo kama utaona kufaa, kama unaona haukufai unaweza ukatemana nao ama nini. Lakini mwisho wa siku ni kwamba wadau wa muziki wanasubiri kitu kipya kutoka kwako, au ni aje, ni vipi?